Hii ni sehemu ya 15 ya simulizi inayokwenda kwa jina la Binti Rayana. Sehemu ya 14 tumeishia pale ambapo Bosco pamoja na Inspekta Makulumula wanasuka mpango wa kuweza kumteka binti wa rais wa Rwanda, ugeni ambao umekuja katika ikulu ya rais wa Tanzania. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yetu hii ya Hazina ya Simulizi ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa tunapokuwekea simulizi hii. Binti Rayana sehemu ya 15. Inspekta Makulumula akatoa bahasha ndogo kisha akazitoa picha mbili za mabinti hao. Huyu ni mtoto wa rais wa Rwanda. Oho, da, kazuri namna hii. Achana mapenzi katika kazi bwana, utafeli katika maisha yako. Inspekta Makulumula akasema na kumfanya Bosco atulie. Hakika Inspekta Makulumula alidhamiria sana kuwateka mabinti hao kwa nguvu zake zote na akili pia. Unadhani bila kufanya hivi tutakuwa matajiri kweli? Swali hilo la Inspekta Makulumula likamuingia vizuri Bosco. Unaona eh? Akakiri maneno hayo. Wakati wanaendelea na mkakati huo, simu ya Inspekta Makulumula ikaanza kuita, akaitoa mfukoni na kuipokea. Halo, nipe mpya Zakaria. Inspekta akaitika, ndiyo. Sasa kaka, wiki ijayo hawa watoto wanasafiri kuelekea hifadhi ya Saadani kutazama wanyama, lakini watakuwa na walinzi watatu wenye uzoefu sana. Safari itahusisha watu kama 7 hivi, wakiwemo hao mabinti. Kwa hiyo fanya kila linalowezekana, mtekeleze kazi yenu, lakini kumbukeni pesa yangu iwepo pale pale. Sauti toka upande wa pili wa simu ikaeleza vizuri na kwa mchanganuo usio na swali lolote. Usijali dogo, kila kitu kinachoendelea utatutonya. Utakaa ikulu kupika mpaka lini? Inspekta akahoji, lakini swali halikupata kujibiwa kabla ya simu kukatwa. Unasikia mchongo huo dogo mapenzi? Hahaha kaka, jina gani hilo? Bosco akajibu kwa utani na wote wakacheka. Tuachane na upande wa Bosco na Inspekta Makulumula. Sasa tumtazame Aidan, kijana alielewa na mapenzi baada ya kupata mchongo ama zari la mentali kutoka kwa mtoto wa rais. Hivi bebi, utaniongezea lini mzigo? Maana nguo zenyewe zimebaki chache tu. Jana sijafungua na leo pia. Msichana huyo mwembamba akalalamika huku akiwa kifuani mwa Aidan. Kikubwa anachotaka kwa Aidan ni kuongezewa mtaji wake wa duka la nguo alilofunguliwa na kijana huyo mpenda wanawake. Aha, nina mambo mengi sana bebi, nitaingiza kwenye akaunti yako kesho. Aidan akazungumza hivyo. Mabusu ya wizi yakaanza kumwagika Aidan kwa maneno ya ushujaa mbele ya binti huyo. Ndiyo maana nakupenda sana Aidan wangu, msichana huyo akasema. Wakaanza kuvutana na kupapasana. Baada ya masaa 3 wakiwa wamelala kila mtu kwake, wako hoi bin taban, simu ya Aidan kaita jina likasomeka Diana. Ilikuwa saa 3 za usiku ndipo simu ikapokelewa na wakaanza kuongea. Baby, nakutakia safari njema, mimi nitaendelea kukutunzia penzi lako, nakupenda sana. Aidan akazungumza kwa sauti ya chini ili asimwage mchele kwenye kuku wengi. Sawa, nimemisi sana pigo zako, Diana akazungumza. Nitakupa ukisharudi, usiwaze. Maongezi hayo yakaisha na Aidan akageuka na kumtazama msichana wake ambaye amelala fofofo. Akavuta shuka na kumkumbatia, usingizi ukaendelea. Upande wa Swedi pamoja na Veronica ilikuwa ni hadithi nyingine. Baada ya Swedi kushushwa kipigo na mama Veronica, sasa Veronica kaamua kuja kuomba msamaha kwa kile kitendo ambacho mama yake amekifanya. Nisamehe mimi jamani Swedi, nimekukosea najua, ila naomba unisamehe. Veronica akalalamika huku akipiga magoti mbele ya Swedi. Katika maisha hata siku moja usije kufanya kosa ukajivunia msamaha. Kumbuka kuwa hapa duniani tupo watu tofauti na kila mmoja ana muono wake juu ya jambo fulani. Swedi akazungumza kwa hisia huku akimwachia maswali kadha wa kadha Veronica. Una maana gani Swedi? Mapenzi hayalazimishwi, mapenzi hayatumii nguvu, mapenzi hayahitaji hasira, na mapenzi ni maridhiano baina ya watu wawili. Nadhani umenielewa. No Swedi, nakupenda. Hakuna mtu ambaye anaweza kunipenda zaidi ya mimi mwenyewe kujipenda.
Baada ya Swedi kusema maneno hayo, akafungua mlango wa nje na kuondoka zake, huku akimwacha Vero akibubujikwa na machozi. Lawama zote akawa anazitupa kwa mama yake baada ya kumvamia Swedi na kuanza kumpiga, wakati kwa kawaida sio sahihi kabisa. Kwa nini mama umenifukuzia ndege wangu? Kwa nini? Akazungumza peke yake huku akijaribu kujifuta machozi kwa kutumia kanga yake. Akatoka nje na kutazama huku na huko, lakini hakumuona Swedi. Akalitazama gari lake na kubaini ndipo, na hapo ndipo alibaini kuwa yupo katika mazingira yale yale. Akaingia ndani na kukaa chini peke yake, huku sura yake ikiwa imetowekwa na furaha. Mara Swedi akaingia ndani akiwa na Rayana. Jicho lake la kwanza likatua kwa Rayana. Akakumbuka siku moja walishawahi kutupiana vita ya maneno na msichana huyo. Aha, kumbe kinyamkela huyo anayenifukuzia mali yangu, Vero akajisemea mwenyewe huku akiwasindikiza wawili hao mpaka walipozama chumbani. Baada ya dakika 5 Rayana akatoka huku akiwa na furaha mno, kitendo ambacho kilimfanya Veronica aanze kuumia moyoni mwake. Hapana, lazima nimwonyeshe huyu malaya wa uswazi, akajisemea tena Veronica, kisha akainuka na kuanza kumsindikiza Rayana kwa jicho baya. Turejee upande wa rais, sehemu ambapo Bosco pamoja na Inspekta Makulumula kuna mchongo wao. Gari tatu zenye rangi nyeusi zikajazwa mafuta katika vituo tofauti, kisha zikawa zimepaki ndani ya jumba la Bosco, huku kila gari kukiwa na watu wawili wenye silaha kali. Inspekta Makulumula alikwisha wapata vijana wake watatu ambao walishirikiana moja kwa moja na Bosco. Mavazi meusi yaliyoambatana sawia na maski za usoni yakawakaa vizuri, huku kila mmoja akiwa ameshikilia SMG. Hakikisha mnabeba na kamba zote, Inspekta Makulumula akatoa agizo. Sawa mkuu. Kila mmoja na pisto? Bila shaka mkuu. Hawakutaka kupoteza muda, ndipo walipoingia kwenye gari zao na msafara ukaanza. Wakafika kwenye barabara kuu iendayo Bagamoyo. Hapo wakaongeza mwendo ili kuwahi misheni yao. Tutakuwa lini matajiri hapa duniani? Maneno haya yalijirudia kichwani mwa Bosco mara tatu tatu, ikamwongezea uchungu na hasira mno. Ya, hela kwanza, Bosco akakiri. Mwendo wa nusu saa nzima bado walikuwa njiani kuelekea kwenye eneo la tukio. Hatimaye wakafunga breki katikati kabisa ya msitu mdogo ambao ulitenganisha nyumba za raia wa upande wa Dar es Salaam na wa Bagamoyo. Wakaingiza gari zao ndani ya pori, wakaanza kujivesha nguo zao maalum kiasi kwamba kwa haraka huwezi kuwatambua hata kidogo. Wakachukua silaha zao mikononi kikamilifu. Mmoja wao akatoa laptop na kuiwasha, kisha akaunganisha na kifaa alichokiweka sikioni, ni kama kinasa sauti, lakini hiki kilisaidia upatikanaji wa mawasiliano baina ya pande mbili. Kila mmoja alikuwa fiti na hakuna aliyeonekana hata rangi yake ya ngozi. Oya marafiki, tunakwenda kutengeneza pesa. Dili hili tukifanikisha itakuwa bonge moja la dili. Tunatakiwa kuwa makini sana. Tukishindwa basi tambueni tutaenda kufia jela sisi wote. Bosco akatoa maneno machache, kisha akachukua kisu na kukichomeka kwenye kiatu chake. Akachukua na bastola iliyowekewa magazine na kuipachika kiunoni mwake. Wamekwisha toka tayari na sasa wako Bunju. Na waomba muwe makini sana. Kuna gari tatu kwenye safari hiyo. Moja ya mbele ina vibaraka tu na ya pili ndiyo ina wahusika wake. Sauti ya Inspekta Makulumula ikaeleza kutoka kwenye vifaa vya mawasiliano. Bosco punda akaanza kuwagawa wachache, wakaenda upande wa pili wa barabara na wengine wakabaki upande ule ule. Wananikumbusha mbali sana haya mambo. Bosco akajisemea mwenyewe huku akiweka vizuri SMG yake. Baada ya nusu saa mbele, milio ya gari ikaanza kusikika ikivuma kwa sauti ya juu. Hapo ndipo wakajikuta wakijiweka sawa na kuwa tayari kwa jambo lolote mbele yao. Hizo ni Audi kama sikosei, mmoja akasema. Kwa nini? Milio yake naipata vizuri sana. Sawa, jiweke tayari. Wakaanza kuyaona magari hayo yakiwa mwendo kasi mno. Hapo ndipo akili ya kila mmoja ikaanza kucheza. Kitendo cha ghafla mno, gari ya mbele ikaanza kuyumba na kupoteza mwelekeo, ikaelekea polini kwa kasi ya ajabu mpaka ilipokita kwenye mti mkubwa. Risasi iliyofyatuliwa na mmoja wa askari hao Ikapelekea kupasua kwa tairi ya mbele ya gari hiyo. Gari ya kwanza na ya pili zilipoona tukio hilo zikafunga breki za haraka na jamaa wawili wakachomoka huku mikononi mwao wamekamata bastora zao. Hofu zikaanza kutanda katika msafara huo, mara na wao wakajikuta wanaanguka chini na damu zikaanza kuwavuja. Hawakuchukua dakika nyingi, mara jamaa hao wenye silaha kali wakaanza kuwashambulia waliobakia na hatimaye wakajikuta wanawafikia mabinti hao, wakawachomoa garini, kisha wakaziba vitambaa vyeusi na kuzama nao msituni. Haraka gari zikageuzwa na kuifuata barabara hiyo ya Bagamoyo, huku akiwa na furaha mno. Kazi imemalizika ndani ya dakika 2 tu mkuu, Bosco akaeleza kupitia simu yake kwa sauti kubwa, tofauti na siku zote. Safi sana. Sasa nimekwisha mtaarifu kijana wangu huko Bagamoyo, atakupokeeni hapo kwake. Sawa. Naam, hiyo ni sehemu ya 15 ya simulizi inayokwenda kwa jina la Binti Rayana. Je, nini ambacho kinafata? Bosco, Inspekta Makulumula pamoja na jeshi lake watafanikiwa kuwachukua binti hao? Usikose kufuatilia sehemu ya 16 ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Binti Rayana. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yetu hii ya Hazina ya Simulizi ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa tunapokuwekea simulizi hii. Binti Rayana.